Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ikiwa ni Jumapili nyingine tena tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025 hapa katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, gatuzi la Kilifi, mkabala ya kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Tunakaribisha katika ibada ya watoto itakayoongozwa na mhubiri Franco Mamui. Jina langu Compassionate Maruti, karibuni. Praise Lord beloved. Being it another Sunday of 13th July 2025, that the Lord of the founders has enabled us to see it here at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Super Highway. We welcome you to our Sunday school service that will be led by Pastor Franco Mamui. My name is Compassionate Maruti. Welcome.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Mungu wa mwanzilishi amekwisha kutuleta
The God of the founder has already brought us ready to attend to us the word
tayari kutuhudumia lile neno ambalo ndio faraja yetu.
that is our Savior,
Mungu wa mwanzilishi ametaka tukalisikie.
that the God of the founder wants us to hear it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe uwe na kule kuwa na kuamini
It is for you to have the faith
ya kuamini na kuwa na hakika ya kuwa saa hii ni wakati wako wa kusikia, wa kupokea lile neno ambalo limeandaliwa tayari.
and have the assurance. But now, it is your time for hearing and receiving the word that has already been prepared.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wametaka kusikia neno la Mungu
They have wanted to hear the word, the God,
na hawakuwa na nafasi hiyo, hawakuwa nayo.
and they did not have the chance.
Amen.
Amen.
Lakini mimi na wewe tumepewa wakati huo,
But you and I, we have been given the time, we have been given the chance.
tumepewa nafasi hiyo. Tutulie, tusikie, tupokee.
Let's settle and hear and receive.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Singependa kupoteza wakati, basi tukainamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba.
Not like to waste time. Let's bow our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Bwana. Tazama Bwana, ni pendo lako jinsi Bwana wewe umetusanya, ni wewe Bwana umetuleta Bwana chini ya hema lako Bwana, mbele za miguu yako Bwana, tayari Bwana kutulisha, tayari Bwana kutuhudumia na neno lako Bwana ambalo umeliandaa tayari ndani ya mhubiri Bwana. Tazama nasema ni asante, nikiamini kila ndugu, kila dada uliyemleta mahali hapa Bwana, utaenda kumupa kutulia, utaenda kumupa kupokea, kule kusikia Bwana, ili akaweze kukaa salama. Mungu wa mwanzilishi, asante. Nikiamini mhubiri wako Bwana tayari umemwandaa, tayari umemupa neno, tayari umemuongoza ili akaweze kutuhudumia Bwana. Mtie nguvu, kinywa chake kitumie, kinywa chake kitumie, atakapoanza kunena akaanze nasi Bwana, ukamuongoze Bwana, ukamsaidie jinsi wewe utapendavyo, tukasikia asubuhi ya leo Bwana. Ninaamini Mungu wa mwanzilishi umekwisha Bwana kumwandaa, umekwisha Bwana kumtia nguvu, kumwezesha tayari Bwana kutuhudumia. Tazama ibada hii na ifungua mikononi mwako, nikiamini utakuwa pamoja nasi, na ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutulie, tutulie, maana neno linakuja.
Let's settle. Let's settle. Because the word is coming.
Mheshimiwa Pastor, tuweze kusimama. Makofi, makofi, maana neno linakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi, ameweza kututia nguvu, ametulinda katika wiki hii yote mpaka tumeweza kufika katika siku ya leo, siku ya ibada. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu na kusema Bwana asante. Maana si kwamba wewe mzima magonjwa hayapo, si kwamba wewe haujaumwa na nyoka ukasema nyoka hazipo, si kwamba wewe umeamka umekuja kutoka nyumbani mpaka umefika hapa, si kwamba kulikuwa hakuna hatari. Pengine katika ujio wako umefika mahali hapa ungeweza kuumwa na nyoka, pengine ungekumbwa na ukavunjika mguu, lakini ukiona ya kwamba uko salama, basi ina maana ya kwamba Mungu amekulinda. Basi na sisi kwa sababu kila wakati tunataka ulinzi wa Mungu, tuna yale ambayo yanastahili sisi kuenenda kwayo, na ndiyo tufikirie ile amani yetu, lakini pia tufikirie furaha yetu. Basi naomba moja kwa moja tuende katika Biblia, katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 na fungu la 14 linasemaje?
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa Kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Paulo anauliza ikiwa amepeana maagizo maalum ili tuone Mungu akifanya kazi pamoja nasi, tumuone Mungu akitusaidia siku baada ya siku katika ndani ya maisha yetu. Anasema ili hayo yote yaweze kutimizwa, usifungwe nira pamoja na watu ambao hawaamini. Yaani ina maana kwamba kila wakati tunapotembea tusiwe tuna kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe na urafiki na watu wale ambao hawamwamini Mungu. Watu wasioamini Mungu ni watu ambao wanafanya yale ambayo ni kinyume cha Mungu. Tunaambiwa kwamba basi kusiwe na sababu ya sisi kutufanya kwamba tuwe sawa na hao. Tusiwe na urafiki, tusiweze kuwa joined wakati wowote. Ikiwa wewe rafiki yako ni mvutaji wa bangi, mwisho wake atakufanya wewe uvute bangi. Ikiwa wewe rafiki yako ni mzinzi, mwisho wake wewe nawe utakuwa mzinzi. Ikiwa wewe rafiki yako ni mtu ambaye hapendi kuja kanisani, mwisho wake wewe nawe utakuwa mtu ambaye hapendi kuja kanisani. Lakini ikiwa wewe rafiki yako ni mtu ambaye anakuja kanisani kila wakati Jumapili, basi atakutia nguvu hata wewe nawe utakuja kanisani. Na ndio sababu tunaambiwa basi kusiweko na urafiki kati ya sisi ambao tunaamini na mtu ambaye haamini. Hatari kubwa ni ile ya kwamba mwisho wake atakufanya wewe uwe kama yeye. Ndiyo inasemekana kwamba hiyo si sawa sawa. Kwa hivyo kati ya yale maneno mengi ambayo si sawa, moja ya lile ambalo si sawa ni wewe kuwa na urafiki na mtu ambaye haamini. Na nimesema ya kwamba mtu ambaye haamini ni yule ambaye haamini yale ambayo wewe unayaamini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Hapendi kuja kanisani. Yeye ni mtu akitoka hapa kidogo hivi ni mtu ambaye anaenda anashika migukaa anakula. Akitoka hapa hivi hata kuheshimu wazazi wake haheshimu. Mtu huyu ndio mtu ambaye anaitwa haamini. Kwa hivyo usijaribu kushikana na urafiki na yeye, kwa sababu ukiwa na urafiki na yeye basi moja kwa moja atakuambukiza kule kutokupenda kanisa. Ikiwa mtu ana upele kabisa, anajikuna mwili wote, alafu wewe uchukue nguo yake nawe uvae, kuna kitu gani ambacho kitatokea? Nani anaweza niambia? Nani anaweza niambia ikiwa mtu ana upele alafu uchukue nguo yake nawe uvae, kinachotokea ni nini?
Pia wewe utashikwa na upele.
Vizuri sana. Pia wewe utashikwa na upele. Kwa nini? Atakuambukiza. Atakuambukiza ule ugonjwa. Kwa hivyo ukiona mtu anajikuna na upele, usijaribu kuchukua nguo yake ukavaa, kwa sababu mwisho wa siku huo upele atakuambukiza. Hivyo ndio hivyo hivyo, usiwe na rafiki na mtu ambaye hapendi kwenda shule. Si sawa. Si sawa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa yeye hapendi kwenda shule na wewe ndio rafiki yake, mwisho wake atakuambukiza kutokupenda kwenda shule. Kesho utajikuta wewe nawe hupendi kwenda shule, kwa sababu si sawa. Ukiwa na urafiki na mtu ambaye ni kazi yake ni kupiga kelele darasani, mtu ambaye anapenda kupiga kelele darasani hatulii, alafu wewe huyo ndio rafiki yako, kinachotokea ni nini? Ikiwa wewe una urafiki na mtoto ambaye akiingia darasani anapiga kelele, na wewe huyo ni rafiki yako, kinachotokea ni nini? Nani atanijibu? Kinachotokea ni nini? Nani atanijibu? Ikiwa wewe rafiki yako ni mpiga kelele darasani, kinachotokea, hebu tuambie.
Pia Utapiga kelele.
Pia wewe utapiga kelele. Utafanyaje? Utajiona wewe nao unapiga kelele nayo kwa sababu amekuambukiza. Lakini pia ikiwa wewe rafiki yako ni mtu ambaye kila wakati anaanguka mitihani yake, na wewe ndio rafiki yako sana, mwisho wa siku itakuweje? Mwisho wa siku itakuweje? Rafiki yako ni mtu ambaye yani anafanya vibaya tu darasani, anaanguka tu, anaanguka tu, anaanguka, na huyo ndio your best friend. Kinachotokea ni nini?
Pia wewe utaanguka mitihani yako.
Wewe pia utaanguka mitihani yako. Kwa nini? Ile hali ya kuanguka mitihani yamkini inaweza kuwa huyo mtu ni mvivu sana, hasomi, kazi yake ni kutembea tembea tu, na huyo ndio rafiki yako. Kwa hivyo atakuambukiza ile tabia yake mbaya, mwisho wake wewe nawe utakuwa wa kuanguka mitihani, kwa sababu si sawa. Katika ndani ya maisha ya Ukristo unatakikana wewe ujue, wewe mwana Sunday school, wewe unatakana ujue katika kutembea kwako, ukitoka hapa, katika huko kuishi kwako, ukiwa huko, ni huo unafahamu, je, nikifanya hili ni sawa na hili je si sawa? Lazima hayo mawili uweze kufahamu, ili kila wakati ufanye yaliyo sawa. Lakini je, ikiwa hujui hili ni sawa na hili si sawa, si utachanganyikiwa? Ndio sababu Paulo anatuhimiza ya kwamba tusifungwe nira pamoja na wasioamini, si sawa sawa. Kwa hivyo kama Mkristo, nani ambaye anaweza kufikiria moja kwa moja? Anaweza kufikiria tu, fikiria tu. Wewe kama Mkristo, ni jambo gani ukilifanya si sawa? Wewe Mkristo, ni jambo gani ambalo ukilifanya wewe kama Mkristo, wewe kama mwanafunzi wa Yesu, ni jambo gani ukifanya si sawa?
Kizini.
Ukizini si sawa. Ukienda katika njia za zinaa, wewe umefanya jambo ambalo si sawa. Ni jambo gani lingine ambalo ukifanya kama Mkristo si sawa?
Ukivuta bangi.
Ukivuta bangi, vizuri sana. Ukivuta bangi, wewe kama Mkristo umefanya jambo ambalo si sawa. Jambo gani lingine ambalo ukilifanya si sawa?
Kuiba.
Ukiiba, vizuri sana. Ukiiba umefanya jambo wewe kama Mkristo si sawa. Manuel Care.
Ukiua.
Ukiua, vizuri sana. Jameni, hao watu wamepata tuchemche, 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 tuwape. Tunatakana tukitembea kila wakati sisi kama Wakristo tuna mambo yetu tukiyafanya tunafanya sawa, tunafanya sawa. Hata kama wengine wanafanya yote, lakini sisi lazima tufanye yale ambayo ni sawa. Lakini pia ni jambo gani lingine?
Ukiwa hupendi kwenda kanisani.
Ikiwa hupendi kwenda kanisani, wewe hupendi kuja kanisani, unafanya jambo ambalo si sawa, si sawa. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye hapendi kuja kanisani na anasema ati mimi naitwa Joseph, naitwa Joshua, naitwa Petro mtume mkubwa, naitwa Paulo. Kuna watu wana majina makubwa, mwingine hata anaitwa Mary, mamake Yesu. Unajua Mary ndiye aliyemzaa Yesu eh? Wengine wana majina makubwa haya, majina matukufu. Wengine wanaitwa Musa, mtumishi wa Mungu, Moses, aliyesababisha wana wa Israeli kutoka Misri wakaja kufika bahari ya Shamu, kumejaa maji kabisa. Yeye akanyosha fimbo yake akapiga maji, alafu maji yakapasuka. Wow! Katikati ya bahari, kama pale Likoni pale ama mahali popote ambapo kuna maji mengi. Yeye akafika akasema, akapiga kwa fimbo yake tu, ba namna hii, ngoja maji sasa yakatike mahali. Wow! Maji yakawapisha wana wa Israeli, wakapita katikati ya maji, maji yamesimama huku na yamesimama huku. The impossibility ni kitu ambacho hakiwezekani hicho.
Lakini ikiwa wewe unafanya mambo ya sawa, utafanya mambo yasiyowezekana. Haiwezekani, lakini kwako itawezekana, kwa sababu wewe unafanya mambo ambayo ni sawa. Lakini kuna wengine wana majina makubwa kama hayo, lakini wanafanya mambo ambayo si sawa. Ukiwa unavuta bangi, umefanya neno ambalo si sawa. Hupendi kuja kanisani, unafanya jambo ambalo si sawa. Si sawa kwa nini? Kwa sababu anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Mungu ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. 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 Anastahili kuabudiwa. Haya, tuambie ni jambo gani ukifanya wewe umeokoka? Umeokoka?
Usipoheshimu wenzako.
Usipoheshimu wenzako, si wazazi peke yake, lakini pia usipoheshimu wenzako. Uko hapa lakini wewe unawadharau. Mtanifanya nini? Mimi nimevaa vipoa. Mtanifanyaje? Mimi nimevaa vipoa, nyinyi mnavaa matambara matambara. Nyinyi hamwezi kufanya lolote, mimi niko mbele. Unafanya jambo ambalo si sawa. Kwa hivyo tunastahili kuheshimiana sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Lakini kama wewe uheshimu wenzako, wewe unafanya jambo ambalo si sawa. Kwa hivyo usikae huko nyumbani huko alafu ukawa mwongo mwongo, mwongo mwongo. Kazi yako ni kudanganya. Kazi yako ni kudanganya, kudanganya watu, kudanganya watu, kudanganya watu. Unafanya jambo ambalo si sawa. Unafanya neno ambalo, unafanya neno ambalo si sawa. Hatukuambiwa tufanye kila neno. Kuna maneno mengine tumeruhusiwa kufanya na mengine ambayo haturuhusiwi kufanya, maana si sawa. Yale ambayo si sawa haturuhusiwi kufanya, lakini yale ambayo ni sawa ndio ambayo tumeruhusiwa kufanya na Mwenyezi Mungu. Haya, tunataka tujue, ukifanya jambo ambalo si sawa huwa kunatokea nini? Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza fungu la 8 panasemaje?
Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sana maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke vinywani mwetu, lakini tuyatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo tutaona nini maishani mwetu. Ukitafakari maneno ya Mungu usiku na mchana kunatokea nini? Hebu tusikie Esmina Elasi anasemaje. Haya, tuambie.
Utafanikisha njia zako.
Utafanikisha njia zako vizuri sana. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo pia amezungumza pale. Ni jambo gani? Utafanikisha njia yako na kisha
Utastawi sana.
utastawi sana. Hivyo ina maana ya kwamba kila wakati ukiwa unataka ufanikiwe katika ndani ya masomo yako na kisha ustawi, yaani ina maana ya kwamba wakati wewe ulikuwa umjinga, hufanyi vizuri, hufanyi vizuri, kila wakati unapata below expectation, below expectation, BE, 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 BE. Hiyo ndio kazi yako unapata. Kuna wakati ikiwa wewe unafanya mambo ambayo ni sawa, utakuja kuona unapata E, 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 yaani unapata maete, maete na mananti, maete na mananti, maete na mananti. Lakini baada ya Mungu kukusaidia umepata ete na mananti, alafu kwa sababu unafanya ya sawa kila wakati, utadumu kuwa kupata maete, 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 maete na mananti, maete na mananti, maete na mananti. Wakati utakapoandikwa kazi, alafu Mungu akufanikishe, utaona kwa sababu unafanya ya sawa, Unafanikiwa kwenda tu, unafanikiwa kwenda tu, unafanikiwa kwenda, unazidi kuwa tajiri, unazidi kuwa tajiri, unazidi kuwa tajiri, unazidi kuwa tajiri. Huko ndiko kunaitwa kustawi. Yaani si leo uwe tajiri, kesho maskini. Leo una kazi, kesho huna kazi. Leo upate ete, kesho unapata zero. Haujastawi. Lakini ikiwa wewe unafanya ya sawa, ukipata ete, kesho unapata ete, kesho unapata ete, kesho kutwa unapata ete, mwaka ujao unapata ete, mwaka mwingine unapata ete, mwaka mwingine unapata ete, mpaka utakapomaliza masomo yako unapata ete ete. Hivyo ndivyo Yoshua alivyoambiwa na Mungu. Akaambiwa ya kwamba ikiwa wewe utafanya maneno ambayo ni sawa kila wakati, basi utastawi, utafanikiwa. Alafu kisha si kufanikiwa leo na kesho, kesho kutwa umerudi chini. Kila siku utakuwa unafanikiwa, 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 unafanikiwa kila siku. Wangapi wanataka kuwa wazima kwenda kwenda? Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Basi ikiwa wewe unataka uwe mzima leo, uwe mzima kesho na uwe mzima kwenda kwenda, fanya mambo ambayo ni sawa. Fanyeni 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 mambo ambayo ni sawa. Ikiwa unataka wewe ufaulu kila wakati, jitahidi kufanya mambo ambayo ni sawa. Utaona unafanikiwa, utaona unafaulu, utaona unapata mazuri kila wakati, kila wakati, kwa sababu wewe unafanya mambo ambayo ni sawa. Lakini ikiwa wewe hufanyi mambo ambayo ni sawa, utazidi kuwa chini, utazidi kuwa chini. Leo utakuwa mgonjwa, kesho upate uzima, kesho tayari kichwa kinauma, utashikwa na magonjwa masukari. Watu wanakula vitamu, wanaambiwa usile, kwa sababu unafanya mambo ambayo si sawa. Kwa hivyo jihadharini, wana Sunday school, msije mkafanya mambo ambayo si sawa. Mambo ambayo si sawa msijaribu kuyafanya. Si kwamba hautaona watu wakifanya ambayo si sawa, lakini wewe usifanye jambo ambalo si sawa. Hata ukaona mwenzako ambaye anafanya jambo ambalo si sawa, usimuige. Usimuige. Mtu hataki kuja kanisani, anafanya jambo ambalo si sawa. Wewe nao unasema hata mimi nami sitaenda nami kanisani nami. Achana naye. Achana naye mara moja. Anafanya jambo ambalo si sawa na hataweza kufanikiwa ndani ya maisha yake. Hivyo ikiwa unataka ufaulu maishani, fanyeni jambo ambalo ni sawa. Fanya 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 jambo ambalo ni sawa. Naomba tusimame. Tunafanya mambo ambayo ni sawa kwa sababu Mungu ndiye ambaye anastahili kufanyaje? Tunajitahidi kufanya mambo ambayo ni sawa kwa sababu Mungu ndiye anastahili kufanyaje? Anastahili kuabudiwa. Anastahili kuabudiwa, anastahili ewe Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana.
Imani kubwa ya kwamba tayari tumefanya yaliyo sawa na Bwana ataenda kutufanikisha katika njia zetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kufikia hapo, naomba twende tukafunge mkutano wetu kwa maombi. Bwana tusaidie ili kila wakati tufanye yaliyo sawa machoni pake Mungu, ndio tufanikiwe katika njia zetu katika jina la Yesu. Basi naomba ndugu James aweze kutufungia ibada yetu kwa maombi, nikiwa nina imani ya kwamba Mungu atatupa nguvu ya kufanya yaliyo sawa kila wakati ili tufanikiwe katika njia zetu. Brother James, tufungie ibada.
Naomba tufunge macho. Asante Mtakatifu Mungu mwanzilishi, uishie ndani ya mtumishi wako Elisha Bwana mwanzo mwema. Tunakushukuru kwa ibada njema ambayo mwanzilishi wa kipindi cha kuhubiriwa kwa Mungu. Tunasema ni asante kwa pendo lako la ajabu umetujalia kuja kutukuza mwema Mungu mwanzilishi. Na Mungu mwanzilishi kwa ajili ya kuyatenda tuyatie katika matendo maono tuliyopewa mwanzilishi. Hakika Mungu mwanzilishi, wewe ni mwema, umekuwa mwema kwetu asubuhi ya leo mwanzilishi. Umetutia nguvu,